Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Watu wote ambao mpo hapa, watu wote habari za mchana. Mimi naitwa Kid Kiomboi, ni mtu tu wa entertainment kwa ujumla, kwa sababu na tabia nyingi, nafanya vitu vingi sana kwenye industry. Siwezi kusema ni presenter kwa sababu na title nyingi, kwa hiyo ni mtu tu, ni mnyamwezi tu kwenye entertainment kwa ujumla. Ndio maana leo niko kwenye meza ya Spur Music Experience. Kuna neno music, maanake ni kwamba tunaishi kwenye industry ya music na chochote ambacho ni burudani, na kazi yetu ni kufanya huduma. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufanya huduma ya kuhakikisha watu wanaburudika kwenye maisha ambayo wanaishi kwa muda ambao pumzi yao wanaitumia, kwa sababu unaishi lakini pia lazima uburudike. Kwa hiyo Spur Music Experience ni kitu ambacho kimetufanya au kinaenda kutufanya tuendelee kuburudika zaidi na zaidi kwenye burudani, hasa mziki. Kwa hiyo nashukuru kuwepo kwenu waandishi wa habari, lakini pia kwenye meza yangu, meza kuu hapo unaona kuna watu ambao wapo na mpaka wapo hapa, manake ni music mogul, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo Spur Music Experience unaenda kuijua ni kitu gani na kitu gani ambacho kimetufanya tuwepo hapa. Ni kitu kikubwa sana, na ndio maana tension yote ipo leo kwenye hii Spur Music Experience. Kwa hiyo naomba nikaribishe Spur, ataongea kitu gani kimetufanya tuwepo hapa, lakini pia usisahau kitu kimoja, ni music experience. Naomba hiyo ndio i underline capital letter. Hawaya DJ Spur, karibu mzangu.
Yeah. Kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika eneo la tukio, kwa sababu naamini nyie ni wanahabari ambao mnafikisha matukio kwa wananchi vile ambavyo tunakuwa tunategemea sisi kama sisi kufikisha hiyo habari kwa watu kama hao. Nishukuru media zote kwa kuwepo hapa na wageni waalikwa ambao mko hapo nyuma. Naweza nikasema au kujitambulisha kwa ufupi kabisa, mimi naitwa DJ Spur au RDJ Spur. Niko hapa mbele ya meza yenu leo na natambua uwepo wenu pia, na mnaniona timu nilionayo ni timu ambayo ni ya ki-DJ zaidi. Yani tumekuwa kama vile ni event ambayo ni ya ki-DJ, yani inayohusiana na career yetu, naweza nikasema hivyo. Yes. Vile vile niwashukuru DJs wenzangu ambao mko hapa, tukianza na DJ Jos, vile vile kuna DJ Choka na kuna DJ Jazz. Hawa wote kuwepo kwao hapa kuna kitu ambacho nimekiona kwao, na kwa sababu kitu ninachokifanya mimi naamini hata Jose anakifanya, vile vile Choka anakifanya, mwanachoka mwenyewe. Na vile vile hata DJ Jazz anakifanya. Tatu, ningependa kuwashukuru wageni waalikwa kutoka kwenye media tofauti tofauti. Naona nashukuru kwa uwepo wenu. Hili ni tukio ambalo limeweza kutukutanisha hapa siku ya leo. Naamini mnatamani kujua ni kitu gani ambacho kinaenda kuzungumziwa siku ya leo. Why tupo hapa leo? Dhumuni la kuwa hapa mbele yenu ni kutaka kuwajuza kuhusiana na Spur Company ambayo ni itakuwa ni official kabisa kwamba tunaiweka publish baada ya kufanya tukio moja ambalo tulishawahi kulifanya. Sasa hii ni official kabisa kwamba tunaenda kuitangaza Spur Company na project zake, ni kitu gani ambacho inaenda inajihusisha navyo. Nilikuwa napenda wote tulitambue leo tukitoka hapa tujue kabisa kwamba Spur Company inajihusisha na kitu fulani na kitu fulani. Tukianza kwa upande mmoja, naweza nikasema Spur Company inajihusisha na masuala ya entertainment. Mbali na entertainment, vile vile inajihusisha na music.
Vile vile tunajihusisha na event organizer, tuna organize event kama Spa Company. Vile vile tuna label ya music ambayo iko ndani yake na kuna wasanii ambao tumesha wasign tuko nao. Kitu kingine ni kutokana na matukio ambayo yanaenda kufanyika hivi karibuni au kwa hili ambalo limetukusana kwa siku hii ya leo hapa, naweza nikasema ni tukio ambalo inaweza kuwa ni kwa mara ya kwanza kwa kampuni ya Spa Company kuweza kutangaza project ambayo inaenda kuisimamia kwa mara ya kwanza kabisa, ambayo itakuwa ni project ya SME. Na hiyo SME inaweza nikaifafanua mkaielewa kidogo why SME. SME ni idea ambayo ilikuja kirefu, naweza nikasema kama inavyoonekana kwenye bango hapa ni Spa Music Experience. Hii Spa Music Experience ilikuja ni kutokana na vitu ambavyo niliishi navyo kwa muda wa kipindi cha miaka 14. Spa Music Experience. Niliishi kwenye kuifanya hii career na nilichukulia serious kama maisha yangu, na niliamini kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya, nilikipa nafasi na niliwapa nafasi watu, niliwaaminisha watu kwenye kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Sikuwa mbinafsi, niliweka nafasi yangu wazi kabisa kwamba nipo kama Spa, nipo kwenye nafasi hii na it's better na mimi nikatoa nafasi, hasa ukizingatia kwa nafasi ambayo nilikuwa nayo ya mimi kuwepo kwenye media. Nikizungumza media nazungumzia kwenye radio, nikiwa kama DJ. Kuna watu ambao nilikuwa wakiniamini na mimi walitamani na wao waaminishwe, ila nilijitahidi kwa kadri niwezavyo, sikuwa mbinafsi na nikajaribu kuwaaminisha. Nilitoa nafasi mbali na watu ambao walikuwa ni watu ambao wanatamani kuwa kwenye ndoto zao kuishi kama mimi nilivyoishi. Niliwaaminisha kwa vitu vingine ambavyo ilikuwa ni vya kwao, kwa maana wapo wasanii ambao niliwaaminisha. Nikisema kuaminisha kwamba niliwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, niliwapa nafasi hiyo bila kumchagua, bila kumbagua mtu gani ni mtu gani. Na vile vile hii SME lengo lake kubwa lilikuwa ni kubuild kitu ambacho kinaweza kikawapa nafasi watu wengine ambao walitamani kuishi kwenye ndoto zao, haswa kwenye zile ndoto ambazo walikuwa wakiniona mimi nikiishi nazo, wakiamini kwamba okay, Spa yuko pale kwa sababu amefika, ana kitu chake kiko pale. Kwa hiyo hata sisi tukipita huko, kumbe kuna maisha ambayo yanaweza kaendelea. Waliniona maisha yangu yalivyokuwa yanaenda kutokana na entertainment. So SME ilikuja kwa misingi kabisa ambayo ilikuwa ni ya kukuza vipaji, ambapo niliweza kufanya kwa hatua moja ambayo ilikuwa ni kupitia kwenye masuala ya event, kufanya person event. Mbali na person event, tulikuwa tunatoa nafasi Dazo.
Anaenda kama dada.
Anaenda kama Dazo.
Tabia nyingi.
Yes, tulikuwa tunatoa nafasi kwa vijana wenzetu ambao walikuwa wanaitamani hiyo nafasi. So SME EP ni project ambayo ipo sasa hivi kwenye Spa Company, ambayo ni project ambayo niliiona naweza kuifanya baada ya kutamani tuwe na wingi wa wasanii, kuinua vipaji vya wasanii ambao nilikuwa naona kabisa kwamba hawa ni wasanii ambao wana uwezo, lakini bado hawajaaminishwa tu kwamba kufika kwenye Hiyo nafasi mpaka wao kujiamini na wao kama wao. Kwa hiyo nilibidi nifanye hicho kitu kutokana na nafasi niliyokuwa nayo, kwa sababu niliamini mimi naaminika kwa watu, nikiwashika wao naweza kuwaaminisha kwa watu, na ndio maana hili wazo likaweza kufanyika mapema kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2021 Mei, ambapo ndipo tulipoanza na hili wazo, na mtu ambaye wa kwanza nilianza naye kufanya naye hii SME, hii project ya SME ambayo ni Spa Music Experience. Sikuanza na msanii moja kwa moja, nilianza na ma DJ ambao niliwapa nafasi. Kama unavyomwona DJ Jazz ni mmoja kati ya DJ ambayo yuko ndani ya hiyo Spa Music Experience ambayo ni SME. Hiyo ni kitu ambacho nilikiweka wazi, yani kwamba wapo watu ambao wanafaa. Jazz alikuwa ana kipaji hicho cha kuweza, ila kuna watu wengine walikuwa ni ngumu kumtambua kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kumwaminisha kwa muda huo. Ila kwa sababu nilikuwa naamini niko pale na uwezo kumwaminisha, ndio maana nikaipa hiyo nafasi kuweza kumweka kwenye position hiyo. Na vile vile hata DJ Jones ni mmoja kati ya watu ambao tumepambaniana sana kitambo sana, ndio maana hata hakuweza kukosa kwenye hii press kwa siku ya leo. Ni kwa sababu tu anaielewa hustling ambazo nimezipitia kama Spa. Naomba niende kwenye lengo kuu. Lengo kuu, mbali na kufanya hizi project za DJs na kufanya event, tumeamua kuja na kitu ambacho kinaitwa EP, hiyo extended playlist ambayo ni playlist ya project ya DJ Spa ambayo inaitwa SME, ambayo hiyo tena nimeamua kuja nayo kwa sababu ya kukuza vipaji vya wasanii wadogo ambao niliamini kwao, na wengi wao ndio wapo kwenye EP yangu ambao ni list, tunaweza tukataja list, na kabla sijataja list ningependa kuonesha mfano mdogo wa kitu ambacho tunaenda kukifanya kikubwa kwa kupreview kitu pale kwenye screen yetu. Mnaweza mkatizama pale kujua hiyo SME ni nini.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.